Nimekuja mbele ya kaburi lako kumshtakia mama. Mama anataka kumwozesha dada wakati umri wake bado mdogo. Mimi sikubaliane naye kabisa. Maamuzi yoyote nitakayoyafanya ni kwa ajili yako. Makoba, kaa mbali na dada yangu. Ukiwa mkaidi nitakukomesha.
Hivyo ni kavwe. Hivyo mtoto mdogo kama wewe unaweza kunitisha mtu mzima kama mimi? Na mimi ndevu kama hii yote. Sasa sikiza nikwambie. Utake usitake, dada yako nitamuoa. Kwa sababu nishakubaliana na mama yenu na nishatoa kila kitu. Kilichobaki ni kumuoa tu na kumweka ndani. Wewe unanipinga kama nani? Tena siku nyingine ukinisimamisha, kitu nitakuja kufanya utajuta katika maisha yako. Kunguni wewe.
Ah, kumbe haunijui. Safari hii nitakukomesha.
Chita mwanangu, umeshapata mchumba. Kilichobaki wewe kuolewa na mahali katoa. Si unaona hali zetu zilivyokuwa ngumu? Tunakunywa uji, hali haieleweki. Kwa hiyo bora mwanangu uolewe.
Sawa mama, lakini mimi umri wangu ni mdogo, sistahili kuolewa, natakiwa niwe shule.
Mwanangu, we kama unasema unastahili uwe shule, si ungefaulu? Sasa mbona umefeli? Hapa nyumbani unataka kufanya nini? Unataka kuzaliana hapa ulete watoto? Hapa lazima uolewe. Sitaki kabisa kuniambia wewe bado mdogo. Bado mdogo nini wewe? Wakati ushatimia kuolewa, lazima uolewe. Tena usiniletee ujinga kabisa. Umeelewa? Bila hivyo nitakufukuza hapa nyumbani. Yaani lazima uolewe. Sitaki.
Dada, usijali, nitakusaidia.
Menela, wewe ni mtoto mdogo sana, hauwezi kunisaidia mimi. Hata hivyo mama kashaamua, basi tena tuache tu.
Hapana, wewe umri wako bado mdogo, nitakusaidia dada.
Sawa mdogo wangu.
Mama, kama tulivyokubaliana na pia nikakuahidi nitaitunza familia yako. Pia hizi siku mbili tatu nitakuja kumchukua mke wangu na pia nitamtunza kama tulivyokubaliana. Najua tuliaminiana, ndio maana ukanikabidhi mtoto wako.
Sawa baba mkwe wangu, nitashukuru sana hivyo vyote unavyoongea ukinitimizia.
Usijali kwa hilo mama, mpaka nimekuja kumchumbia, maana kule mtoto na malengo naye. Siwezi nikamchezea na kumwacha, ila nitamtengenezea maisha mazuri ya kesho, kwa sababu najua una kipindi kigumu sana mamangu, na una msaada aina yoyote, lakini mimi kuanzia sasa nitakuwa msaada wako, na ukiwa na shida aina yoyote usisite kuniambia. Sio, umeelewa mama?
Nimeelewa sana baba mkwe wangu, usiwe na wasiwasi. Sisi utulee sasa kama wazazi wako, na mwanamke ule umtunze.
Sawa. Basi haya mama, mimi natoka.
Makoba, si nilikwambia uachane na dada yangu? Au unataka tuoneshane ubabe?
Kwani kinachokuwasha nini na kuingilia mambo ya kuhusu, wakati mimi na mamako tumekubaliana na nishatoa kila kitu kwa ajili ya kumuoa dada yako? Wewe unapinga kama nani? Na kila kuwasha nini wewe? Sasa sikiza nikwambie, sitaji usumbufu, na wewe mwanzo na mwisho kukanyaga pa kwangu, na ukikanyaga siku nyingine kitu nitakuja kufanya na hisi dunia itanichukia. Mbwa wewe, toka hapa.
Makoba, nakupa onyo la mwisho. Ukiendelea kumfuatilia dada yangu.
Usinitishe wewe. Wewe mtoto mdogo sana kama digidigi tu. Sasa nakwambia hivi, iko kipindu kipindua kitapinduka kwako na kitakufanyia kitu kibaya.
Mama, unachofanya sio vizuri. Kumlazimisha dada aolewe wakati bado mdogo. Unafikiri baba angekuwepo angekubali? Cheki dada kasusa kula.
We mtoto, shika adabu yako. Unasema eti mimi dadako namuozesha bado mdogo. Dadako mdogo ule wakati kashakuwa shule kafeli. Sasa bora aolewe, unataka akae nyumbani hapa azaliane ovyo? Tulee watoto wasiokuwa na baba. Kwa hiyo nyamaza huo mdomo wako. Sawa? Yule ataolewa. Huwezi kuniambia mdogo, lazima nimuozeshe.
Sasa mama, utake usitake, hataolewa.
We mtoto, koma kabisa maneno hayo, mimi siyataki kuyasikia. Yule dadako lazima aolewe. Kwa nini unasema eti asiolewe? Kwa nini unasema asiolewe? We kama nani? Unanipangia mimi? Huwezi kunipangia. Nyamaza kabisa mdomo wako, sitaki kuusikia. Sawa? Mjinga mmoja wewe.
Sasa kama unabisha, nitaliingilia kati hili swala.
Nakwambiaje dadako ataolewa. We kama nani unaniambia kama hivyo wewe mtoto mdogo? Kwa nini unaniambia hivyo? Sasa usiniambie hiyo kauli yako tena, sitaki kuisikia.
Nishakwambia.
Sasa ataolewa. Ataolewa. Ala.
Dada, si nilikwambia nitakusaidia? Sasa mbona tena umesusa kula?
Wakati mimi na wewe tulikubaliana, sasa kwa nini unalialia? Sipendi kukuona kwenye hali hiyo wakati na uwezo wa kukusaidia. Sasa kuanzia leo sitaki kukuona unalia wala unahuzunika, nitakusaidia. Dada, unalia nini?
Minele, Makoba kanitisha, kaniambia atanifanyia kitu kibaya.
Dada, si nilikwambia sitaki kukuona unalia? Makoba niachie mimi, nitamalizana naye.
Dada, mauzauza nilikutana nayo leo sijai kuyaona tangu nizaliwe. Wakati narudi kwenye matembezi yangu, nafungua mlango naingia ndani katika kitanda changu, nimekutana na kitu cha ajabu sije kukiona tangu nizaliwe. Nilistuka na nikaogopa, yaani hata sielewi kile kilikuwa kitu gani. Kwa dada, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako, maana naogopa hata kurudi nyumbani.
Alafu ukaendelea kuingia ndani au ulitoka nje?
Ah, dada, nilikimbia, nitarudije ndani tena?
Sasa sikiza nikwambie, hiyo itakuwa mizimu. Kwa sababu wewe yani mzito sana kuwakumbuka wazazi. Mi kila siku nakwambia, lakini wewe ni mzito na mbishi. Hiyo mizimu ya mama na baba ndio inayokusumbua. Unatakiwa uende ukafagilie, ukafanye dua. Hapo ndo utakuwa sawa. Mizimu tu hiyo, unafikiri nini? Mi kila siku nakwambia unakuwa mbishi, umeona sasa?
Kwa hiyo dada, kama nikienda kufagilia na kupiga dua, haya maweluwelu yatotokea tena?
Hiyo mizimu tu hiyo. Wewe ukifagilia, ukiomba dua, basi utaishi kwa amani, huwezi kuona tena chochote.
Basi sawa dada, wacha nikafanyie hivyo.
Amepata uoga Makoba, mchenzi kweli yule. Aende akafagilie kwanza, ndo atatulia. Kaogopa hadi kaja kusema du.
Mama, nilikwambia sitaki dada aolewe na Makoba. Ulikuwa unang'ang'ania na pesa umeshachukua. Ona sasa Makoba anavyomtesa dada. Nitachokiamua tusilaumiane.
Baba, nimekuja mbele ya kaburi lako, maana muda mwingi sana sijaja kukutembelea. Na pia baba, nitaka kuoa bila kukushirikisha. Naomba nisamehe sana babangu. Kumbuka mimi binadamu sijakamilika, pamoja na mapungufu mengi sana. Tangu nikuzike baba, nimekusahau kabisa. Hata kuja kukutembelea sijaja, hata kuja kufagilia kaburi lako, hata kukuombea pia. Naomba nisamehe kwa yote baba niliyofanya. Niko chini ya miguu yako, mwanako nimekosa. Naomba usinifanyie hivyo baba. Mwanao nataka nioe, lakini naona misukosuko mingi sana. Nakuomba baba, naomba nisamehe baba. Pia kingine baba, nataka nikwambie, naomba nisimamie kwa ndoa, maana wewe ndio pekee baba kuweza kunisimamia mimi katika hii ndoa. Najua nimekukosea sana, lakini leo nimekuja kutubu mwanao. Nisamehe baba.
Bimoza, mwambie kaka yako Makoba agairishe ndoa ya kumuoa dada yangu Chitra. Bila hivyo anahatarisha maisha yake.
Minele, hata mimi hiyo ndoa sijaiafiki. Yaani katika moyo wangu naumia sana kuhusiana na hiyo ndoa. Ni vitu ambavyo havifanani kabisa. Hata sijui wanafikiria nini mpaka wanaamua kufanya hivyo. Mimi nimekuelewa Minele, nitalifuatilia hilo.
Basi sawa.
Huyu mtoto ana akili. Kumbe ninachokifikiria mimi na yeye anakifikiria. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amkuze. Huyu ndo mtoto ambaye atatetea familia. Watu wazima wameshindwa kutambua kama hii ndoa haipendezi, hairidhishi wala haifurahishi, inahuzunisha katika maisha haya tulionayo. Lakini mtoto kajua. Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Mchumba, mahabuba, sasa nikwambie, hayo maji uliobeba nataka unipelekee geto, nende nikafungua ukurasa mpya wa kitabu changu cha mahaba. Si umenielewa? Chuchuchu. Umepata wapi ujasiri wa kunimwagia mimi maji? Nimetoa kila kitu, mali zote. Wewe unaita dharau eh? Unaletea dharau si ndio? Eh?
Niache!
Kimya, mjinga wewe. Itakuchinja hapa hapa na nitakufikia pale na hakuna mtu yote atajua kama wewe nimekuchinja. Twende.
Sitaki!
Wewe! Tulia. Tulia. Tulia hapo. Wewe kunisumbua mimi. Tulia. Tulia.
Nimekwambia.
Niache tafadhali. Tafadhali naomba uniache. Niache.
Wewe unalia nini?
Kanibaka.
Makoba kakubaka kati mume wako kakubaka nini? We mtoto mjinga nini? Acha ujinga. Kakubaka yule. Mjinga we. Yule mume wako hajakubaka tena, sitaki kabisa huo ujinga wako. Nyamaza kabisa, sitaki kelele. Koma we. Anaenda kaoge. Toka!
Makoba, ulichomfanyia dadangu sijapenda. Utajutia maisha yako yote hadi unapoingia kaburini.
Unaogopa nini wakati wewe ndio bingwa wa kubaka watoto wa watu?
Minele, nimekoma. Ake Mungu sirudi tena. Atakuwa simuoi tena dada yako mimi. Naomba nisamee. Nisamee, simuoi ake Mungu. Nimekosa. Naomba nisamee. Naomba nisamee Minele.
Wewe haustahili kusamehewa.
Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu.
Samahani. Eti hapa ni sehemu gani?
Kwani kuna tatizo?
Hapana.
Hapa ni Mtwara. Kuna changamoto yote labda nikusaidie?
Hamna kitu ndugu yangu. Basi fresh.
Fresh mwanangu.
Dada, nilikuahidi nitakusaidia. Sasa nimeshakusaidia. Makoba hatakusumbua tena, nimeshampoteza. Asante sana mdogo wangu, maana Makoba alikuwa ananisumbua sana na sitomsamehe kamwe. Basi sawa.
Wiki sasa Makoba sijamuona. Mipango ya ndoa mmefikia wapi?
Hivyo umri huo uliofikia, mtu mzima kama wewe, unataka kabisa mwanao aolewe na wewe Makoba? Eh? Yaani unalizika kabisa mtoto mdogo kama yule. Hivyo mama wewe hujiulizi? Eh? Ufahamu wako uko mbali kiasi gani? Mtoto mdogo yule, mtoto wa kwenda shule, unataka umuozeshe na Makoba? Eh? Bora na asivyoonekana, kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa sijamuona. Mimi hapa sijamuona Makoba. Kama wewe hujamuona na mimi sijamuona na wala sijui aliko.
Wewe yule mwanangu mimi huwezi kunipangia hayo unayoongea yote. Muache mwanangu nimuozeshe kwa Makoba.
Kwa nini unaniambia maneno hayo? Mwanao wewe? Nimeamua mwanangu, nataka kumuozesha. Usinipangie wewe hayo unayoongea mimi siyaelewi. Makoba kashamuharibu mwanangu, lazima amuoe.
Kamwharibu umeyataka. Wewe umeyataka. Wewe unamkaribishaje mtu mzima akamuoe mtoto mdogo? Kwa nini unarahisisha mambo? Kwa nini usichukue mtoto wako kampeleka shule kama kweli wewe mtoto wako unampenda? Eh? Yaani mtoto wako unampeleka kwa mwanaume baada ya kumsomesha ili akusaidie. Kwa mwanaume atakusaidia nini? Umri ule unampeleka kwa mwanaume atakusaidia nini? Haujui kama unamchosha mtoto? Mtoto bado mdogo unampeleka kwa mwanaume unamfundisha tabia gani? Eh? Pale unaozesha nini? Ujisikie aibu we mama? Nakuuliza, ujisikie aibu? Wala ujisikie uchungu kweli wewe mtoto umemzaa wewe? Unamuonea kweli uchungu wewe? Mbona watu saizi washabadilika? Au mambo ya kizamani unaendeleza mpaka sasa? Unafikiri watu watakusupport kwa jambo lako hilo? Nani atakusupport wewe? Eh? Unafikiri mimi nafurahi au kwa sababu nimekaa kimya ukaona na mimi niko kundi moja na wewe, si ndio? Unadanganyana na Makoba eh? Sasa subiri, serikali ipo na itakuona. Kama mwanao kaharibiwa uliyataka. Mwache mwanao aharibiwe. Si umeyataka? Wewe ulijua Makoba atamuoa. Si ndio? Na unaendelea kusupport, unamtafuta Makoba. Muoaji anatafutwa, si anakuja mwenyewe? Ameshakudanganya. Utajijua mwenyewe utampata wapi, utafanya nini, shauri yako.
Chito, hivyo wiki hii umeonana naye Makoba? Maana nimemtafuta wiki hii sijamuona.
Hapana, hii wiki yenyewe mimi mwenyewe sijaonana naye.
Dada, nimebaini kama Menele ni mchawi. Yale mauzauza yote yeye ndio alikuwa ananifanyia. Na hivi ninavyokuambia, wiki nzima hujaniona. Menele alinipoteza kimazingara. Nikajikuta nimekuja kutokea baharini tena Mtwara.
Utakufa. We kakaangu, kwa ubishi utakufa. Utakufa siku si zako. Unaona sasa anayokukuta? Unaona anayokukuta? Asa nikwambie, hata mimi ile ndoa sijaafiki. Sijaafiki kabisa umuoe yule mtoto. Wewe unawezaje kumuoa mtoto mdogo kama yule? Eh? Hata wewe mwenyewe ufikirie. Angalia sasa yanayokukuta haya. Haya yote ina maana hawajaridhika.
Sawa dada, lakini mimi swala la ndoa tena silitaki dada. Maana hapo mwanzo nilijua labda mauzauza, labda masuala ya mizimu, lakini kumbe sio mizimu. Kumbe ile michezo yote Menele ndo alikuwa ananifanyia.
Na mimi nilijua tu kama ni hao hao. Tatizo wewe unakurupuka tu kufanya mambo yako. Kwa nini unapenda kukurupuka wewe? Eh? Sasa kwa taarifa yako, mama yake hapa alikuja. Ameongea maneno makali, tumejibizana hapa maneno makali na anakutafuta kama hujui sasa.
Sipo tayari tena kuoa. Yaani nimenawa mikono kabisa. Wacha nifanye maisha yangu.
Kweli amekukuta mpaka ifikia mwenyewe unakataa mwenyewe kama hivyo. Kitu ulichokiamua mwenyewe usikii, uambiliki. Sasa hivi unagairi wewe mwenyewe. Pole sana. Yamekukuta wewe. Sasa hapo cha kufanya, kwa sababu yule mama kakasirika sana. Yaani kakasirika sana tofauti na unavyomjua. Na mwanae wewe umeshamchezea. Na ndo maana kaja kukutafuta. Unatakiwa utumie busara, tuliza kichwa chako. Uende kwa yule mama ukaongee naye. So ukatae tu, mimi sitaki. Uwezi kugairisha wakati umeshamchezea mtoto wa watu. Nenda kaongee naye vizuri yule mama mpaka akuelewe. Sijui unanisikia ninachokwambia au unaniangalia tu hapo unanitumbulia mijicho.
Basi sawa dada, mimi nimekuelewa. Subiri niende kule nikazungumze na mama yake. Inabidi nitumie hekima aweze kunielewa, maana hii swala ni zito sana. Na yule mtoto tangu anitokee na kunitisha, kanitia hofu na uoga. Yaani ninaogopa hata kufika pale. Lakini nitajikaza. Mama, naomba nisamehe kwa hayo maamuzi nataka nichukue, kama itakuwa sio sahihi kwako. Chita, naomba nisamehe kwa yote niliyokufanyia. Kumbuka mimi ni binadamu, sijakamilika. Lakini leo nimejua makosa yangu. Mama, swala la ndoa mimi nimesitisha mimi na Chita. Ila ninachotaka kufanya ni kitu kimoja. Nataka nimsomeshe Chita. Asome kwanza, kwa sababu umri wake ni mdogo sana. Anahitaji kuwa shule kwa sasa. Lakini kwa sababu wewe una uwezo wa kumsomesha, wacha mimi nimsomeshe kwanza. Na akimaliza shule, kama akifaulu ataendelea na masomo sawa, kama hajafaulu sawa, lakini nitamua baadaye akiwa tayari ameshakuwa mtu mzima na anajitambua, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa bado mdogo sana. Kwa naomba nisamee kama nitakuwa sipo sahihi kwa hili ninaloongea hapa.
Sawa, kama umeamua hilo vizuri tu, kwa sababu kuliko ungemwacha, kwa sababu ushamharibu. Lakini kama utansomesha vizuri tu.
Sawa mama, nimekuelewa na alijua kwa sababu nimemharibu. Chita, kwanza sasa sitakuoa tena. Naomba kuwa na amani, ila nachokusihi ni kitu kimoja. Nataka usome tena, ujitahidi sana kwenda kusoma ili uweze kuokoa familia yako. Maisha ya familia yako unaiona, mama yako yuko peke yake na babako kishatangulia mbele za haki, na wewe ndio mkubwa. Inatakiwa usome uweze kuokoa familia yako, na wewe pia uweze kumsomesha na mdogo wake baadaye. Si umeelewa vizuri?
Sawa, nitasoma. Ndio.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo, kwa kunielewa mama.
Sawa.